It is not okay for a leader who is a national figure to use abusive language. Na watu wanamwangalia, na si sisi tu wenye tumemature, hata watoto.
Wazito TV.
Presidency. Kuna kitu wa Kenya tuko hapa lakini hatuelewi. Na hakuna venye naweza kubaliana na huyu ndugu yangu anaposema president alifanya vizuri kutusi. It is not okay for a leader who is a national figure to use abusive language before the public. Hiyo kitu haikubaliki, si vizuri. Mr. President nataka najue kuwa yeye ni president wa nchi na watu wanamwangalia, na si sisi tu wenye tumemature, hata watoto. Sasa anaposimama mbele ya watu na ataja yale maneno yametaja, haifai kabisa. Kama Gachagua alifanya chenye rais alifanya, kuna DCI. Rais ako na uwezo wa kuhakikisha kuwa Gachagua ameshikwa, amepelekwa ndani, awe investigated, afunguliwe mashtaka. Hivyo ndio venye inaenda. Na tena rais akitusiwa, kuna timu yenye inamprotect as the president. Na tena it is constitutional. Yeah, that is the term. So the president ako na watu wenye nitakana, ikiwa una abuse the president, kuna watu ambao hata wewe utakujiwa tu kwa sababu umetumia lugha ambayo haifai kwa rais, na rais anakuwa protected na constitution. So haya mambo ya kusema ati Gachagua nini na nini, I think the president should have just informed the DCI waende wachukue Gachagua wamfungulie mashtaka, hata sisi tujue ni nini ilifanyika. Lakini haya mambo ya kusimama mbele ya public na kutumia abusive language kwa viongozi wote, mimi sisemi rais peke yake, kwa sababu sisi wote tumesikia, tunajua kama rais alitusi ama hakutusi, itapatana na venye wewe mwenyewe utachukulia huo muktadha. Kama huyu ndugu yangu hapa amesema hakutusi, Gachagua basi pia naye kuna watu watasema hakutusi, lakini wengine tunajua alifanya nini, alitusi, kwa sababu alitumia lugha ambayo ni chafu. Hapo nimemaliza. Mluya, sijui kuna urogi, nani aliwaroga?
Hakuna kitu cha urogi.
Kuna kauchawi fulani kalipita ndani yenu.
Usiongee mambo ya urogi.
Tulia, tulia ndugu. Nasema hivi kwa sababu moja. Nikiona ndugu zetu Wajaluo wanaimba Oburu, hata kama ni mzee mwenye ako na jina 83 years, wanaimba Oburu. Ukienda Kisii wanaimba Matiang'i. Saizi Central wanaimba Gachagua. Haya, ukienda Coast wameanza kupiga hesabu ya Joho wao. Ukienda kwa ndugu zetu wa Kalenjin, huwezi watoa kwa Ruto.
Ukienda Nyanza
Waluya ni nini mbaya na nyinyi? Unapata Mluya ndio anavua Sifuna koti, anatoa na tembea suruali. Wewe unataka watembee uchi?
Waambie.
Nataka niwaulize swali. Kuna Mjaluo hapa amesapoti Sifuna?
Hakuna.
Kuna ndugu zetu wa Kale wanaweza support Sifuna saa hizi?
Hakuna.
Kuna Mkisii anaongea kuhusu Sifuna?
Hakuna.
Wanaongea kuhusu watu wao. Mbona wewe Mluya usiongee kuhusu Mluya wako? Unasimama mbele ya media unaanza kusema Mluya sijui ni nini. Fanyeni hivi. Shida ya Waluya ni kuwa hamjui what power means. Mnadhaningi tu power ni kaa kunywa uji baridi na busaa huko Bungoma. That is not the thing, the term. The thing is when you get power unapata opportunities. So Waluya hamjui opportunities inatokea wapi. Mnadhani tu ni kuimba two term na one term. You must be very clever. Kaeni chini, jiulizeni, hawa wengine mbona wanapigania uongozi?
Vile waja ionja uongozi.
Pigie jamaa makofi. Endelea.
Kwani iko maguni hapo nyuma?
Endelea.
Nauliza tu Waluya, mjiulize swali. Mbona Mkikuyu?
Iko maguni hapo.
Hello? Hello? Bunge power. Ah, siwasikii bunge power.
Power.
Sasa mimi nawauliza Waluya wenzangu, mbona Wakikuyu wanapigania uongozi asubuhi na jioni? Mbona Wakale wako wanang'ang'ania uongozi Ruto arudi? Na mbona nyinyi muko tu ni watu wa kusukuma tu, tunaenda tunarudi, ni kusindikiza tu. Hakuna siku pia nanyi mtasimama chini mseme hata sisi tunataka power.
Kuna kitu inaitwa bargaining power, and if you come together as Luhya Nation, kwanza mko na kura nyingi, pia nanyi mtakuwa na usemi kwa hiyo serikali. Sasa mnakuwa kama ma DVD na Weta, watu wenye wanazungushwa zungushwangwa tu, kuja hapa, pita hapa, enda ulete uji, wewe ndio utaserve watu chai.
Wanafuata Wakikuyu.
Hiyo ndio kitu yenye Weta na Mudavadi wanafanya State House. Lakini angalia wengine, Oburu anaenda huko anasema nataka power. Mudavadi unataka nini?
Uji.
Wetangula unataka nini?
Uji.
Huu ujinga yenye Waluhya wako nao wachaneni nao, kujeni pamoja pia nanyi muwe na nguvu ya kwenda kuambia Ruto hata sisi tunataka. Hata Ruto akuja aseme mimi pia nataka mnisaidie. Yaani muwe ni si ati nyinyi ni watu wa kuokotwa okotwa tu. Nimemaliza.
Asante.
Mumpigie makofi. Yes.
Wazito TV.